Maeneo yaliyokumbwa na mafuriko hayo ni tambarare za vijiji vya Kileo na Kifaru wilayani Mwanga, Sanya Station na Mtakuja wilayani Hai na vijiji vya Chemchem na Mikocheni wilayani Moshi. Pamoja na baadhi ya wananchi kufanikiwa kuondoka katika maeneo yaliyokumbwa na mafuriko, bado zaidi ya nyumba 2700 zimezingirwa na maji. Mvua hizo zimesababisha kusimama kwa shughuli za kiuchumi na kijamii kutokana na kukosekana kwa usafiri, na sasa wananchi wanalazimika kutumia mitumbwi kuondoka eneo moja hadi jingine.
Wananchi wote sasa hivi hawako kwenye majumba, wamekaa kwenye viotaota, yani kwenye milima milima. Hii ndio barabara tumekuonyesha imegeuka kuwa mto. Hapa ni kisiwa.
Barabara ya Mabogini. Mabogini ni eneo ambalo lina uchumi mkubwa. Barabara ile imekuwa ni mto.
Haya ni makazi ya muda kwa baadhi ya wananchi hao na ambao hata hivyo wanaona hatari ya msongamano.
Hali ya chakula kwa kweli ni changamoto kwa sababu sisi huku tunaishi kwa uvuvi na kilimo. Kwa hiyo nyumba hizi tumehama, palikuwa na vyakula ndani, vingine vimeenda, vingine tumeokoa hivyo kwa shida.
Katibu tawala mkoa wa Kilimanjaro ametembelea maeneo yaliyokumbwa na mafuriko huku wakipokea misaada ya kibinadamu kutoka kwa watu mbalimbali kusaidia kaya zilizokumbwa na mafuriko.
Kwa tunatoa shukrani zetu nyingi sana, shukrani za dhati kwa ndugu zetu wa Red Cross kwa msaada mkubwa huu ambao kwa kweli utasaidia kupunguza makali ambayo yamesababishwa na mafuriko haya yaliyotokea katika mkoa wetu wa Kilimanjaro.
Red Cross tumetoa mablangeti 300 na magodoro 300. Kutokana na mvua zinazoendelea kunyesha, tumeyaweka kwenye store yetu ya Red Cross mkoa. Kwa hiyo kila halmashauri iliyoathirika, tuna halmashauri 5 zilizoathirika, zitafika kwenye ofisi zetu kutokana na maelekezo ya rasi, watakuja kuchukua magodoro na mablangeti yao.
Hadi sasa watu 6 wameripotiwa kufariki dunia mkoani Kilimanjaro kutokana na mafuriko hayo yaliyoanza Aprili 21 mwaka huu. Enos Masanja, Azam News, Moshi.